Yards ilipangwa wakati ya Moi. Kasongo alisema atarudishia Wamasai, anawapeleka round round, kuwasungusha kuwasungusha na uongo. Shamba ya veterinary farm ambayo iko hapo Ngong ya Wamasai. Huyu Nixon Korir anadanganya Wamasai ati watoe pesa, ati atawapatia, na ni uongo. Mtu nataka kupoteza pesa yake apoteze. Mimi siwezi zuia mtu yote kutupa pesa. Hii pesa yote mnapatia Nixon Korir na Kasongo, hiyo ni kama kuchukua kutupa baharini. Hiyo shamba ya veterinary hatutakubali. It is very prime land, na ni mambo ilitolewa na community kwa mambo ya veterinary kwa sababu ya mfugo ya Masai. Kedong Ranch alisema atatafuta 6,000 acres. Ametoa Masai pahali iko flat, pahali wanaweza lima, amepeleka huko milimani huko, pahali maji inateremuka ni kama vita, hakuna kitu unaweza lima kwa sababu ni mlimani na iko mawe. Sasa huyu Kasongo amedharau wa Masai, anawasanya anawapeleka juu ya mawe na mitaro, asema wacha wa Masai wakakufia huko. Ile shamba nzuri pale chini ananyakua. Mimi nataka kuhakikishia kwamba hii maneno yote tutaangalia. Of course mnajua Amboseli ilikuwa ni uongo, kudanganya jamii ya Wamasai ya Kajiado. Kama kuna watu huyu mtu anadharau ni watu ya Kajiado. Hii Kajiado tangu uhuru hakuna siku mmekosa bendera. Jomo Kenyatta hayati alipea Oloitiptip kuwa waziri hapa Kajiado. Rais Moi akapatia George Saitoti. Mwai Kibaki akapatia Parpai, baadaye akapatia Saitoti aendelee. Uhuru Kenyatta akapatia Ole Lenku, baadaye akapatia Keriako Tobiko. Hakuna siku tangu uhuru Kajiado imekosa waziri ako na bendera. Huyu Kasongo kwa sababu ya madharau amesema watu ya Kajiado hawaitahili, hakuna haja ya kupewa waziri. Mimi nataka nitoe hakikisho, mwaka ujao mkinipatia nafasi ya kuongoza Kenya, nitateua waziri kamili katika Kajiado aakilishe nyinyi katika baraza la mawaziri. Hiyo Amboseli ilikuwa uongo, na huyu Seki ni rafiki yangu, alienda ati hiyo sherehe ati ya kupokea Amboseli. Nikamuuliza Seki, wewe nilikuwa naona wewe ni mtu umechanuka, hii Kasongo na unamjua na uongo yake, wewe umewacha kazi ya kusaidia wananchi unaenda kusikiza uongo huko Amboseli. Alikuwa amevaa mzuri na kubeba mpaka rungu. Wakaenda huko wakakula nyama wakaimba. Kasongo akaamuka, kutoka leo Amboseli ni yenu, kuanzia tarehe 1 mwezi ya 7 mchukue Amboseli. Huyu Seki alikuwa anapiga makofi, alikuwa anacheka mpaka hii jino ya mwisho inaonekana. Mimi nikapigia Seki nikamuuliza Seki, wewe ndio naona unacheka pale? Na Ole Lenku alikuwa anatingisha kichwa kabisa, wanatingisha kichwa. Lakini Ngogoyo anajua Kasongo. Ngogoyo aliniambia wacha tukue hapa tu, lakini ni uongo. Kufika tarehe 1 mwezi ya 7 hakuna Amboseli. Kasongo ametafuta watu, enda kotini, simamisha hiyo kitu. Mwenye kutuma watu kotini ni Kasongo. Hakuwa na haja ya kupeana Amboseli kwa watu ya Kajiado, na hana plan ya kupeana. Kwa hivyo ndio hii Amboseli ipatikane, lazima Kasongo aende nyumbani asubuhi na mapema.
4,500 acres.
Mtu ambaye atakuja kupeana Amboseli kwa watu ya Kajiado ni huyu Riggy G, mtu ya kusema ukweli. Sasa watu wanazunguka hapa, hata rafiki yangu huyu kijana anaitwa Sunkuya, kijana rafiki yangu sana, na mimi nataka kutuma nyinyi kwa Sunkuya, muulize yeye, siku ulikuwa unalia kama panya, umesukumwa na huyu Konana, ukalia kwa Riggy G na Mama Dorcas. Riggy G akakuja Kiserian akaongea Kikuyu 20 minutes, kura ya Wakikuyu yote ukapewa, ukashinda huyo Konana, ukakuwa mbunge. Ulipofika pale Kukipatikana nafasi ya jeshi unakimbia. Kama unipati unakimbia kwa Reverend Dorcas. Walimu, kila kitu, chakula wakati ya kiangazi. Sisi tulikuangalia kama mtoto yako. Siku Kasongo ameamua kunifukuza, kuniweka kwa msalaba, nikaita Sunkuya. Nikamwambia Sunkuya, kijana wangu, mimi nilikuokoa ukichaguliwa. Niliongea na Wakikuyu, wakakupigia kura, wakanyima Konana. Kama huyu Kasongo ameamua kunimaliza, kuniweka kwa msalaba, tafadhali usipigilie mimi msumari. Wewe jifiche, ujifanye wewe ni mgonjwa. Nikamuuliza, wewe Sunkuya, vile nilikusaidia kabisa, ulikuwa umesukumwa na Konana kwa kona, ulimshinda na kula 100 peke yake. Mimi ndio nilikuja Kiserian nikaongelesha Wakikuyu kabisa, wakakupatia kula 7,000. Wewe huyu mtu anataka kunifukuza, jamii yangu ibaki bila kiongozi. Wewe kabisa Sunkuya, nikiwekwa kwa msalaba na Ruto, utachukua msumali upigilie? Akasema wacha nifikirie. Nikatuma huyu reverend nikamwambia bembeleza huyu Sunkuya. Si alikuwa anakuja hapo namuombea, ongea na yeye kama mama. Mama akampembeleza. Kufika pale akaenda akanifukuza. Na huyu msichana ya Samburu, Lesuuda, msichana mdogo, alisema mimi siwezi uwa ndugu yangu ambaye hajanikosea. Yeye akasima simu akatoroka. Sasa mimi natuma nyinyi kwa Sunkuya, mkimuona muulize, mbona ulikubali kuua ile mtu alikusaidia ukakuwa kiongozi? Mbona ulimsaliti Mama Dorcas ambaye alikuwa analetea watu yako chakula, ambaye alikuwa nafasi ya walimu ikipatikana anakuitia? Nataka muulize Sunkuya. Na muulize yeye. Sasa Riggy G akija Kiserian aseme Konana achaguliwe, utalalamika? Si ndio? Siku nilihitaji yeye aniokoe, alinisaliti. Siku atanihitaji mimi sitakuweko. Na mimi nasema huyu Konana, hata nilipofukuzwa na mimi ndio nilimumaliza, Konana angekuwa mbunge isipokuwa ni mimi. Isipokuwa ni mimi nilikuja Kiserian nikapindua hiyo siasa. Huyu Konana ambaye nilimkataza akuwe mbunge ndio alisanya ng'ombe na mbuzi akakuja Wamunyoro kunipanguza machozi. Mimi naomba huyu kijana, mtu yote anajua mimi nilifanywa dhuluma na Sunkuya na Kasongo, anisaidie huyu kijana anaitwa Konana. Huyu mtamsaidia?